Na nyakati hazitukuani bwana. Wale kwambia sisi tufanye wakati mmoja muhali, au wale wafanye tufanye mwezi mmoja ni muhali. Kuna wengine sasa ni alfajiri. Sasa leo tumeona mwezi sisi, wao ni saa 2 ya mchana, wafanye nini? Sisi kwetu magharibi tumeona mwezi, tumewapigia simu, tumeona mwezi hivi sasa, wafanye nini? Wafanye imsaki? Imsaki ya kitu gani? Na siku yao haijaingia ile. Wale wametukhalifu, kwa sababu raha kubwa ni kila mtu afuate maslahi yake, na ndio walipitisha wanazuoni wa Saudia, ndio walipitisha wanazuoni wa Misri, ndio walipitisha wanazuoni wa Pakistani, ndio walipitisha wanazuoni wa Omani. Ukifuata maslahi yako kutaondoka balaya. Ama tukifuata mwezi wa kitaifa, mwezi wa mataifa, utakuwa ni wakati gani? Kwanza mwezi umeonekana hivi sasa Amerika, hivi sasa mwezi umeonekana, tukapiga simu hivi sasa mwezi umeonekana, tufanye nini? Said Muhammad atuambia tufanye nini? Mwezi umeonekana Jumapili kwao, sisi kwetu ni Jumatatu, tufanye nini? Matatizo. Na ikiwa basi tunataka tufanye Idi moja, mtafanya nini? Mwamerika na Australia na Mtanzania watasaidiana nini katika Idi? Watatembeleana, watapelekeana chakula, watapelekeana mafuta, wataswali pamoja. Faida yake nini? Kisha zile ni ibada, kule ibada ina wakati wake. Ikiwa ni hivyo, kuna jambo Mtume alilisema ndio halitufanyika kabisa. Alisimama mahala Madina pajulikanapo, akaelekeza kidole chake kama idha aqbala al-lailu min hahuna, hapa, wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-saim. Kwa nini hatumweki mtu pale pale akatizama hilo alisema Mtume, adbara an-naharu min hahuna, jua likizama pale atangaze, jua limezama, kwa hiyo tunataka masaa hii tule. Tufuate Mtume. Mtume sema min hahuna, ile subuli ruyati hakusema fi jamii dunia, amesema ruyati hii kuonekana katika maono yake. Kuna mahali pengine si maono yake, maono yake ni mahali pengine hapo kuonekana. Haya masala mazito sana, na najua mfurahisha sana ndugu yangu Said Muhammad Yahya, lakini ni masala yana matatizo sana. Utaona Maka na Madina hawafuatani. Maka kuna adhini mbele kuliko Madina kwa dakika 10, kwa robo saa. Wewe sikiza leo, sikiza Maka kwanza utasikia adhani, kisha ufungue baada ya dakika 10 sikiza Madina utasikia adhani. Ikiwa Maka na Madina hawafuatani, itafuatana Tanga na Madina? Hii kuharibia ibada zetu. Swala yetu mbali na Maka mbali, somu yetu ni mbali. Kila mmoja awe na uhakika, mimi nafunga Ramadhani nala magharibi, basi usifuate watu wengine. Hakuna kimataifa, hakuna kimataifa wala kitu chochote. Hii ni mipango imewekwa Waislamu wasiwe na ibada, na tukipitisha mpango huu basi kuna raha sana. Mtu wa Shariki Afrika hana ruhusa kuangalia mwezi, maanake mwezi ni muhali kuonekana Afrika Mashariki kabla ya mahala pangine. Sasa tuangalie redio, tusiangalie mwezi. Msisumbukeni tena kwenda kupanda sakafuni kuangalia mwezi. Lini utaonekana mwezi Tanga, Mbeya, Maka? Maisha yake kule kumeteremka, si tuko chini ya khati istiwa upande wa pili. Lazima wao wataona mbele siku zote, kwa sababu tangu sasa tuamueni, hakuna ruhusa kutizama mwezi, tutizame maredio, tuketini kwenye maredio tu, maanake hatutoona mwezi mbele na ni siku gani. Na kisha tusidanganye, wao wenye sharia hizo hawakubali mwezi wetu. Ukionekana mwezi mahala popote wakaambia hawakubali wao. Na hawa wafuasi wao ukionekana mahala popote hawakubali. Mwezi umeonekana Yaman hawataki, umeonekana Libya hawataki. Watuambie wazi, kusema kweli ni uzuri. Jamani, msileni mpaka kwa mwezi wa Saudia na msifunguende kwa mwezi wa Saudia tu, si ulimwengu mzima. Hawajajaliwa kufuata mwezi wa mahala pangine, wala wa Yamani wala wa Sudani wala wa Libya hawafuati kabisa. Haya ni masala tupenda kuashiria, sababu sasa tutababaishwa sana na kesho kutwa tutababaisha. Mwaka huu tukijitokeza kutakuwa na Idi nne. Kutakuwa Idi ya Jumapili na ya Jumatatu na ya Jumanne na ya Jumatano, tukijitendekeza. Sasa kutoka shakani kuswali Idi nne zote, Jumapili ndio kaswali, Jumatatu ukaswali, Jumanne ukaswali, Jumatano ukaswali. Au hakikishe dhannu almukallaf Na nafsi al-amri, uwe na yakini Ramadhani imetoka. Kula siku moja Ramadhani hailipi ukafunga maisha yako madhambi yake. Ukala siku moja kwa ujeuri, hata ukafunga mwaka huwezi kuilipa. Na kufunga siku ya Idi ni haramu, madhambi yake makubwa. Sasa kwa baina haramu mbili utajiokoa vipi? Ukifunga Idi ni haramu, ukila Ramadhani ni haramu. Hajiokoe sasa. Hakuna masala kutoka shakani, ni masala ukifunga Idi ni haramu, ukila Ramadhani ni haramu. Sasa kujiokoa ni kufuata kula mtu maslahi yake, ni ruyatini pale paonekanapo. Ni kama jua likizama tule, jua halizami, halijapatikana jua kuzama, likiondoka hapo huonekana hapa, likiondoka hapa. Lini jua lalizama? Hakuna tena jua. Wakati gani jua lalizama? Kwa sababu hiyo hatuna ruhusa kula Ramadhani kabisa, mchana wala usiku, sababu hakuna jua kuzama. Mkitaka kutoka shakani Ramadhani mzima usile, sababu hupati jua kuzama. Sasa tumeingia masala mengine tusiyotaka, kwa sababu hawa wasotutaka hutubabaisha.